السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
كيف حالكم؟
الحمد لله، كيف أنتم شيخ؟
طيب الحمد لله.
ما شاء الله، تفضل.
شكرا. Na waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa malaika Jibrilu na Mikail na malaika wote, wapenzi wa mitume na manabii na hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa Qur'ani na vitabu vyote vitakatifu, wapenzi wa dini ya Allah jalla jalaluhu, Uislamu toka jana mpaka leo, toka karne zote tangia baba yetu Adamu mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala jamii al-anbiya wal mursalina assalatu wassalam. Enyi wapenzi wa dini wa masomo, karibuni tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana mlezi, mwendesha maisha ya viumbe vyote, na rehema na amani zimwendee mpenzi wetu, kiongozi wetu, mpenzi wa Allah, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, na wote Waislamu wema wanaojitahidi kumwigiza, kufuata mafundisho yake na kuacha makatazo yake na kujitahidi kubaki katika msimamo huo hadi siku ya Kiyama, siku ya malipo, siku ya mwisho. Iko karibu sana, inasogea kwa haraka sana. Ulimwengu utachafuka, ardhi itaharibika, mbingu zitasambuka, kila kitu, nyota na jua, vyote vitakunjwa kunjwa. Karibuni siku ya pili katika mlango wetu mpya unaoitwa kwa wale wenye vitabu babu tawqiri alulamai walkibari wa ahli alfadli wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa idhari maziyatihim, kuwaheshimu bustani ya heshima. Heshima imeanza kutoweka katika jamii zetu ulimwengu mzima, sio sisi wenyewe Waswahili, la, ulimwengu mzima watu hawana adabu. Kwa hiyo mafundisho kama haya ni wajibu tuyapate, tuyasome, tuyasomeshe bila kuchoka, bila kuachia, bila kupuuzia. Kwa sababu adabu ikionekana imepotea katika jamii, katika familia, katika umma, basi umma umekufa. Umekufa katika uhai. Sababu za uhai, maisha mazuri katika jamii, katika familia ni adabu, kuheshimiana. Na kila anayeheshimu anafurahiwa, na kila anayeheshimiwa anafurahi.
Kwa hiyo tunaweka furaha baina yetu bila kutoa chochote, bila pesa, bila kelele kelele nyingi. Ukimwona tu mtu mzima ameingia, unasimama bila kusema. Kitendo kikubwa sana kinafasirika kwamba mashallah, huyu mtu amelelewa. Kama ni mtoto ana malezi huyu. Kama ni mtu mkubwa alilelewa huyu. Yaani sifa zako zinakwenda hadi kwa wazazi wako, familia yako. Ndio pale unasikia watu wanaulizana, jamani, jamani, mimi natafuta mchumba, nisaidieni kutafuta familia gani yenye malezi mazuri. Familia gani yenye malezi mazuri? Wazazi okay, safi, wanasifika mtaani, mjini kwamba wale wazazi wale, familia ile nzuri. Kwa hiyo watu wanaowaoa leo ukiolela kwa kukutania sokoni, dansini huko, sijui shuleni, sijui kazini, utamjuaje mtu nakutana naye barabarani, mitaani, kazini na wapi, katika mahali mbalimbali? Utamjuaje? Huwezi kumjua. Sasa unakwenda kwazi Mgara, baadaye unasema sijui nifanyeje. Ndio hivyo tena, anayeuliza hajuti, hatojuta. Kila atakayeuliza swali kabla ya kutenda au kabla ya kusema, jamani, mimi nataka kusema hivi, mnaonaje neno lizima hili, neno lizuri? Ma khaba man istashara, hapati hasara atakaye tafuta ushauri. Tunaendelea, yani wakubwa kwa wadogo waheshimiane. Tukiwa na watawala wazuri, viongozi wazuri, tuwaheshimu pia, tuwapende, sababu hakuna jamii hata mkiwa wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyesha umuhimu wa uongozi katika makundi yote ya Waislamu. Hata mkiwa wawili, sijui mnasafiri mnakwenda wapi na nini, kuliko mkifika njia panda, kuna njia mbili, kila mmoja aseme mimi naona hii ya kulia ndio nzuri, yule asema hii ya kushoto. Mkiwa wawili tu mmeshapoteana. Kwa hiyo kwa ajili ya kuondoa mizozo, fujo, upotevu, kupotea potea, kuharibikiwa, lazima kuwe kuna uongozi baina ya watu japo wawili. Je, wengi? Lazima uongozi ni faradhi katika, ndio maana ya ukhalifa hasa. Ukisikia Allah anasema kule katika surati al-Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa, yani Allah kwa heshima zake, kwa utukufu wake, kwa ukubwa wake, hawezi kuenea hapa ardhini angeshuka yeye. Yeye anatusubiri siku hiyo tutakaona kwamba kiardhi kumbe ni kidude kidogo tu bwana. Yani tunaweza tukakizunguka kwa siku moja siku hizi, lakini siku hiyo mbingu zote zitaondoka, ardhi ondoka, kunakuwa upana tu zaidi ya mbingu na ardhi vyote pamoja, maelfu mara mara 50,000 mara yani. Kwa hiyo lazima uongozi, kuwatii pia na kuwapenda. Usimtii mtu humpendi, lakini wakati anakuwa ni jambazi, ni mtawala katili, pale hutompenda, lakini utamtii. Kwa sababu kama hukumtii madhara yanaweza kuwa mengi. Kama historia yote mpaka leo mnaona baadhi ya watawala wasiokunjika, wasiofahamu, wanamwaga polisi mitaani, wanaua watu, na damu itamwagika, majumba yatachomwa, magari, maduka, uharibifu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, jamani, mkitawaliwa vibaya subirini, kwa sababu mkithubutu tu kunyanyuka uharibifu utakuwa ni mwingi Na baadaye ni majonzi na vilio. Mumtii huyo hata akiwa ni katili. Je, akiwa mwema? Hapo sasa ndio kabisa, na bai'a, taa na kila kitu, vyote vinakuja. Kwa hiyo atakayekuja kutuuliza baadaye tutamfasiria, lakini tunakumbushia kwamba mlango wetu unaitwa hivyo, bustani yetu ya leo, kikao chetu cha leo, mazungumzo yetu ya leo, tuko barazani hapa. Kwa hiyo kuyatukuza majilisi yao, kudhihirisha utukufu wao, yani watu wakubwa, machifu, machifu kadhi, mawaziri, manani, wafalme, mapresidenti. Lakini wakina Amiri al-Mu'minina hao wanakuwa ni wacha Mungu, tunawapenda kwa ajili ya Allah na pia tunawatii kwa sababu Allah amesema tuwatii, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mumtii Allah katika maamrisho yote na muepuke makatazo ya Allah na mtume wake Muhammad na wale wanaotawala mambo yenu, yani watawala. Haya, hadithi ya jana tumeimaliza kidogo, nayo ilituwekea wazi mipangilio, dasturi katika jamii zetu, jamiati hizo, association, jamii nyumbani, tukiwa sisi tuna familia, lazima tu babu yuko hai, basi babu ndiye kiongozi wa familia. Kama babu kafa, basi ni baba, au baba kafa, baba mkubwa, baba mdogo, kama wote wako kaka mkubwa, na kama hakuna kaka basi kaka hata mdogo. Yani lazima katika familia, katika jamii kuwe taratibu kama hizo. Na tena sifa hizi hazipingiki kwa yeyote, ni mu'min anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anamtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya 349 inaendelea kupokelewa na vile vile mzee Abdullahi Uqbatu ibn Amri al-Badri al-Ansari. Yeye Uqba radiyallahu anhu wa anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fi as-salati wa yaqulu istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum liyalini minkum ulul ahlami wannuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Rawahu Muslim. Maimamu maustadhi wanapata hadithi na maamuma pia hadithi hii inawagusa maimamu na maamuma wote. Anasemaje Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii? Uqba radhiallahu anhu anasema Ar-Rasul sallallahu alikuwa anageuka tukishakimsala, tumesimama kwenye safa zile za masjidini zile, au popote pale mtakapokuwa, pengine uwanjani au wapi. Sunna hii haifanyiki, sijui kwa nini sijaiona mimi masjidi zozote zile nimeshasalia. Imamu anageukaga tu stau watadilu basi. Lakini kwa umuhimu wa safa kunyoka safa, na umuhimu wa safa ile kunyoka pia ni kwamba sio tu safa kunyoka, bali kuna funzo limo katika kunyoka swafa hapa. Moja, tuko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi nyingine huko labda itakuja huko mbele, lakini kwamba tunaposema Allahu Akbar au tunapokim swala, tayari sala imesimama. Na ni nani kaisimamisha? Sisi wasalihina na masalihati wenye kuswali. Pale tunaposimama ni kwamba Moja katika raha, starehe, nidhamu ya Uislamu, yani mambo yetu yote yamepangika, subhanallah, yanakubaliana na nidhamu na kiakili na hekima na busara na maendeleo na mafanikio. Anapogeuka tu imamu baada ya kama sala na tuangalia na nini, basi Mtume salama alikuwa akiona kuna mmoja amesogea mbele au mwingine karudi nyuma kidogo, sio mguu kwa mguu kama vile tunajua wanamume, wanawake wanakusanya miguu sawa, lakini mabega yao ya banane, kwa sababu atakaye kuwa sawa sawa na mwenzake kibega hapa, safa itanyoka. Mimi huyu yule wale wote, safa mstari utanyoka kama vile malaika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au kama mnavyoona mifano hapa ulimwenguni, rais akisimama, sijui nani, jamadari mkubwa, amiri jeshi wa majeshi, mkuu wa majeshi, basi wanajeshi wote wanakuwa kama mtu mmoja kwa kusimama safu zao nzuri, hata wakitembea, wakienda, wakirudi, wakifanya hivi, unaona safi sana, organization nzuri. Na ndivyo unaona katika sala haturuhusiwi kusimama mmoja mguu mbele mwingine nyuma, bega mbele bega nyuma, au huyu amesimama upande yule kanyoka. Hapana. Rasul sallallahu alikuwa akiwapakusa kwenye mabega yao, yani anawapanga vizuri. Kana yamsahu, alikuwa na rudi nyuma kidogo, haya, anawagusagusa wote wale wako nyuma yake, wengine anaashiria mguu kwa mguu wanamume, hapana kuacha nafasi kwa sheitani, juu hadi chini. Yani kama na sisi tuko mbele ya Allah, ndivyo ilivyo. Swala ni kwamba unasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, kisha unamwambia Allahu akbar, wewe mwenyewe ndio akbar, hakuna wengine. Si umemwambia? Sasa utamwambia Allahu akbar na waanze kwenda mashariki magharibi, wewe utakuwa umekuja kufanya nini pale? Sala haiendi. Allah anasema waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Allah mkiwa wanyenyekevu, watulivu, hapana kutikisa miguu, sijui mikono. Wengine wenye ndevu hao hao wanashughulika na ndevu, wengine wenye sijui nini wana vilemba. Ukishasema Allahu akbar, full stop, kila haraka, yani hata ukijikuna ile unaleta dosari wewe. Ha, kazi kubwa. Hey, Allah ameipanga sala yake vizuri, sio sala zetu sisi, zimetoka mbinguni, mbingu ya saba, baada huko, baada ya mbingu ya saba huko Mtume saa salam akakabidhiwa bana zawadi. Yani hakuna time nzuri ya kumlilia Mola wako kama raka mbili unapatwa na machungu fulani au majonzi fulani au mshkili fulani au usitafuti sijui wewe mjomba sijui shangazi, la, wewe unaamini kwamba Allah Mola wako aliyekuumba akakuumbia vitu vyote na watu wote na mambo yake ndiye muweza wa kila jambo. Hiyo ndiyo pointi ya kuondokea. Hey, wewe ukiwa unataka kusafiri na unayo motokari, safari ndefu, si unaenda kwanza kwa kule garage kule, unaambia jamani, ni hebu nichunguzieni gari, sijui nzima breki sijui nini safi, mimi nataka kusafiri. Wanapekua mafuta, wanapekua breki, wanapekua mataa, wanapekua ni kila kitu. Yule jamaa kama ni jamaa yako yule bwana garage yule anakwambia fiti, sasa hivi waweza kusafiri, sasa hivi waweza kusafiri. Na wewe unawasha gari yako unaondoka huko shua, na ile sawa. Na swala ni safari ya wewe kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Hata mama yetu Bi Aisha akatuambia radhiallahu anha, Mtume sasa alikuwa akipatwa na misukosuko tu, fazia ila salah, anakimbilia kwenye udhu, raka mbili anapiga, anatulia, anawasiliana moja kwa moja na Rabbul Alamin.
Ukiwa na hizo tabia, kama Allah hajakutatulia basi jua kwamba anakupa nafasi ya kujijenga kisubira, subira, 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 subira mpaka unakuwa mtu swabir au swabira, unaona raha kabisa. Lakini ukijifunza kuwa na subira, wakati mwingine subira inakuponyoka, umeshasahau kwa sababu hujafikia kwenye degree ya kuwa aswabirin, aswabiruna aswabirati, yani watu wamevaa joho na nguo la subira. Hata ukishtuka kidogo unarudi, unajiwahi, unajidiriki. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha kwamba alikuwa akichungana sana na maswahaba. Unajua hasa hasa kule Madina ilikuwa wengi wamesilimu, na watu wakisilimu wakiachiwa hivi hivi bila kuwawekea madrasa, kuwafuata majumbani, kuwafundisha dini, kuwajengea masajidi, wanakwenda huko kwenye mikutano, kina mama kina mama, kina baba kina baba, wakina mama wanafundishana huko. Kama hawana mwalimu basi mwalimu anakaa huku nyuma ya pazia, wakina mama wanafuatilia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana masjidi yake hivi, lakini haikuwa na pazia kama leo wanakuta. Ilikuwa baina ya wanamume na wanawake, kulikuwa watoto wanaweka swafa pale. Lakini baadaye uharibifu, wale walikuwa maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale wanamuona Jibril bwana, wanasikia wahi, wanamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam vile wahi unamzidia nguvu, anatokwa na jasho wakati wa baridi kali. Waliona mengi, miujiza mingi, wakawa na ucha Mungu mwingi, hadi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema khairul quruni qarni. Sasa hawa kulikuwa wengine lakini wanasilimu hawajajua kuwa swala inatimia kwa safa kunyoka. Walikuwa wanasimama hovyo hovyo. Alafu anaenda mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapanga, shika bega nao. Hii ni sunna kwa maimamu. Ukiona imamu hayafanyi haya na anaangalia tu, watajijua, basi yeye na maamuma swala haiswi, kwa sababu swala inasihi. Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam la yanzuru, Allah yanzuru, la yanzuru ila safi al-a'waji, Allah haangalii sofa iliyopinda. Sasa kama Allah haiangalia atapokea. Bana, nadhani tu tutumie logic. Kama Allah haangalii swafa kwa kuwa haimridhishi, haikumfurahisha, basi atailipa hii swala, atailipa. Ndio pale swala unasikia imekunjwa, imetupwa kwenye nyuso za watu. Swala inawaambia wale, wewe Allah waharibuni kama vile mlivyoniharibu, au Allah kuharibu wewe yule aliyeswali vibaya kama radhi furaha za sala mwenye swala huko Arrahman ala al-arsh istawa. Sasa tunakwenda pole pole. Alikuwa akitupakusa kwenye mabega manakib, manakiba fi salati, baada ya qad qamat salati, qad qamat salati, maana pale ndio swala sasa, qad qama, swala imesimama, fi salati. Wayaqulu, na akituambia, maana hapa kuna kitendo na kauli. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba msiwe mnasema bila kutenda, tusiwe tunasema bila kutenda. Maana tunatenda kitendo cha kuwaweka watu sawa, hata katika mawaidha yetu na mafundisho yetu, na vile vile tunaonyesha, tunasema na tunatenda. Hivi vitu viwili vinakamilisha kitendo. Ukisema bila kutenda hamna. Ukitenda bila kusema huenda ni kheri katika mambo fulani, lakini kuna watu wengine hawakufahamu kwa nini unafanya hivyo bwana. Na kama hawakukuuliza, kwa sababu watu wengine hawaulizagi, basi wanachanganyikiwa. Lakini ukiwatendea kitendo fulani, lakini ukafasiria kama Mtume sallallahu alikuwa anafanya, anawaambia nimefanya hivi kwa ajili hii, kwa sababu hizi na hizi, tayari umeondolea maswali. Kuna watu wengine wanaona haya kuuliza. Hata hapa kuna watu hawajawahi kusema hata siku moja la swali wala chochote, lakini naamini inshallah wanakuwa wameshafahamu. Tayeb. Kwa hiyo anawaambia istau, nyokeni, nyokeni, istiwa, tena tulieni, kwa sababu kunyooka Kuna lazimisha utulivu. Kisha naongeza neno lingine, anasema wala takhtalifu, wala msitofautiane, nyokeni. Sio swafa inakwenda upande huku, kibla kiko huku, wao wameangalia huku. Hapana, nyokeni, maanake sawa sawa na imamu, nyuma ya imamu vizuri, nyokeni. Baada ya hapo tunakatazwa kutofautiana, kwa sasa sala inatuunganisha sisi bega kwa bega, tumeungana kibega, mguu kwa mguu, kama ni wanamume tumeungana kimiguu kwa mguu, maanake viwiliwili vyetu, na namna tunavyobanana, tunavyoungana, tunavyoshikamana, tunavyonyooka katika safa, nyoyo zetu lazima nazo zinyooke, zinyookeane. Pana kukaa unambughudhi mtu, unamwekea mtu husda, unamwekea katika swala, wewe utakuwa hauswali vizuri, swala hujaifahamu bwana. Swala iko na mambo mengi ndani yake. Kuna psychologically, yani kinafsi. Nimetulia hapa. Ukifanya Allahu Akbar, ulimwengu wote, dunia, business yote umetupa nyuma ya mgongo, eh? Alafu usikae hovyo hovyo tu ukiholela mikono yako, umetulia, umejibana, moyo wako unautuliza, usipigipige hovyo hovyo mbio mbio. Ndio maana unakuta suna ni kufunga kwenye kifua kama zinavyosema hadithi, japo wengine wanaruhusu chini kidogo ya kifua, lakini hapa ala sadri, sadri ndio pale pakuwa na moyo unaubana hivi. Moyo wangu tulia, hapa niko mbele ya Mola wako, hapa niko katika udhalili wangu kwenye utukufu wa Mola wetu. Angalieni Allah iko zaidi ya mbingu ya saba kule, Arrahman ala arshi istawa, lakini wewe unasujudu hapa. Sasa tungelikuwa tunataka kufanya vizuri, tupande juu ya ngazi, tunapanda mbinguni. Yule atakayekuwa mbali huko mbinguni ndio atakuwa karibu na Allah. Takbir, takbir, takbir. Kwa nini tusujudu? Tunashuka na wakati tunamtaka yule aliyekuwa mbingu juu. Yaani ni kiakili, akili pia inatulia, mind. Hapa kuna falsafa zisizofahamika, kuna siri zisizofahamika. Swala hatuwezi kutoka hapa jamani, hatuwezi kutoka hapa. Hebu tuendelee kidogo. Msitofautiani kwenye safa zenu, nyoyo zenu. Angalia relationship baina ya viwiliwili vyetu, kila mmoja ametoka nyumbani kwake anaenda masjidi, lakini kwa moyo gani umetoka nao nyumbani? Nakwenda kutafuta ucha Mungu, nakwenda kutafuta ucha Mungu, nakwenda kutafuta radhi za Allah, nakwenda kumfurahisha Allah. Kaniumba kwa ajili ya ibada, sio kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya mengine yote kidunia. Tunatafuta nyumba ili tulale tu, gari ili tuweze kwenda haraka, lakini madhumuni makuu ni kwa ajili ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Niliumba majini na watu ili waniabudu. Sasa ibada namba moja ni ya kuweka moyo wako safi. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Umeshaondoa shirki, umeshaamini, umeshaamua kwamba Allah jalla jalaluhu peke yake ndiye wa kuabudu, wa kuomba, wa kukimbiliwa, kutegemewa. Na Allah anafurahi sana akiwa na mja wake. Usione wakati mwingine Allah anatupa mitihani. Kuna wakati tunakuwa tuko wrong, eh? Tumetoka nje ya mstari kidogo hivi, hatujui tumesema nini neno la kumuudhi Allah wala tumetenda kitendo gani. Ndio maana maswahaba walikuwa wakijiuliza maswali, mbona anapata misukosuko, kuna nini jamani? Anakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu pengine ni simu Allah amempigia mja wake, my slave, be careful, angalia umekwenda vibaya, unasema sema vibaya, hauniabudu vizuri, unishukuru kama unavyotaka, unaenda mahala pabaya na watu wabaya ndio unashirikiana nao na nini. Alafu tunapata misukosuko ili turudi, tunarudi nyuma kidogo, angalie, jichunguze. Naam, fatakhtalifa qulubukum, bega kwa bega. Lakini tukinyoka bega kwa bega, ina maana tumezinyosha na roho nini, nyoyo zetu.
Tumezisafisha nyoyo zetu. Usiende kuswali na dukuduku ukatoka tena na madukuduku, yani swala yako bana, walakin question mark. Tunakubaliana? Mjue kama swala ni kitu kikubwa sana, sio mdhaha bana. Swala ikiwa nzuri, Mtume sasa anasema na matendo yote Allah anatia baraka ndani, yanakuwa mazuri yani. Kama somo ziliharibika haribika, sijui sadaka au sijui hija, pale Allah ana release watu, anawaachia huru, anawapa kwa sababu wamemwabudu kama anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Naam. Halafu akawaambia sasa adabu nyingine muhimu sana. Lakini ukienda katika masajidi za wazee wa bida bida wale wa miridi miridi wale wa makundi makundi, utakuta nyuma ya imamu wametandika misala kama mitatu hivi. Hapo hakai mtu ila bwana fulani ila mzee fulani. Yani zishakuwa ni system katika jamii. Allahu akbar. Mpaka wakati mwingine wanajiuliza, sasa hii nafasi mbona suna ni yule atakayewahi akae nyuma imamu? Hapa ndio Mtume sema liyalini minkum ulul ahlami wanuha, anifuate nyuma yangu hapa, nyuma yangu. Unajua Mtume sallama alitufundisha kwamba swafa inaanzia kati kati pale ambapo imamu yupo, na ndio maana unakuta hakuna mahala popote imamu atakuwa upande wa kulia kule kwenye kona au upande wa kushoto, kati kati ya masjidi, sawa. Na vile vile kina mama wakiwa wenyewe wameshamaliza madrasa yao, wamefanya chochote, sio shughuli zao, wanasimama, imamu wao anakaa katikati yao, hakai kule kuliani au kushotoni, katikati. Kwa hiyo hapa katikati hapa ndipo nyuma ya imamu. Mtume sasa akamwambia masahaba, liyalini, anifuate nyuma yangu hapa, sio wale wazee tu maadam ni wazee walijenga msikiti, sijui ni wafadhili wanatoa sadaka msikitini, sijui hapana, kwa Allah hakuna hayo mambo. Ufadhili wa wewe na Mola wako huko huko. Ndani ya sala kuna taratibu hizi. Anifuate miongoni mwenu ulul ahlami wanuha, wale wenye ilmu na wanajua swala. Nuha, nuha, nuha ni wanajua mwanzo wa swala, usawa ni huu mpaka mwisho wa swala. Nuha nihaya, mwisho wa sala. Kwa hiyo akianza tu Allahu akbar au imamu au yeyote yule, basi hawa ni wataalamu wa sala. Qur'ani wanayo, hadithi na suna za sala wanazo, fiqhi wamefahamu habari za sala. Hawa hata imamu akiharibikiwa na kufa au anaanguka, ameumwa au nini, ametoka dharura yote anaweza kumpata imamu. Mmeshaona mara nyingi sana kwenye mitandao, wengine wanaanguka na kufa na wengine yani yule atakayekuwa hapa nyuma ndiye atakayemrudilia yule na kumalizia sala. Lakini wakiwa ni wazee taabani, hawana mpango, sasa huyu atakaye atapita anakuja mbele ya watu wote hapa ataharibu sala za watu, sababu imamu akiwa amesimama ndiye anakuwa ngao ya maamuma, lakini kama hayupo usipiti mbele ya watu. Kwa hiyo ndio maana lazima usimame hapa hapa, huyu anatoka na anaingia, ili tusiharibu swala na safa na kadhalika. Naam, al-ahlam hilm ni wapole, wenye akili, watu wenye busara, watu wenye heshima, yani watu wanastahiki kuwa maimamu bana. Sio imamu ni jambo dogo japokuwa watu wanadharau. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofanana na hawa, wataalamu wajuzi wa swala. Mara ya tatu, thumma alladhina yalunahum, hivyo hivyo safa ya tatu, Sawa? Sasa unaona Mtume sallam alivyoichukua safa akaipa heshima. Atakaye sali nyuma ya imamu moja kwa moja hapa nyuma yake ndio hawa waheshimiwa. Kwa nini wanapata heshima ya kuswali nyuma ya imamu? Kwa sababu ya heshima ya ilmu, japo atakuwa ni kijana mdogo, kwa sababu tuliona katika hadithi nyingi kwamba kuna familia ile watu wanaitwa Bani Salima, ilikuwa ni kabila liko pembeni ya Madina kama kilomita kidogo hivi chache hivi. Waliwahi kuja kumwomba Mtume sallama wakae karibu na Mtume sallama, wahamie pale. Akaambia hapana, bakieni huko, ni heri kwenu, mnapata thawabu kwa kutembea sana kwenda na kurudi. Hatua moja mnafutiwa madhambi, hatua nyingine mnainuliwa daraja na kadhalika. Kisha wakati fulani akawapa imamu kijana mdogo sana, kwa kuwa kijana huyo alikuwa amehifadhi Qur'ani uzuri, anasoma kwa utamu wa sauti na lafdhi na hukumu, vituo vyote. Kijana huyo akawa ni imamu wao wa sala na tarawehe na kadhalika. Kwa hiyo hapa sio imamu mpaka awe mzee. Akiwa mzee mtaalamu ni kheri, kwa sababu amekamilisha hadithi ile tumesoma jana. Ama akiwa ni kijana basi asaidiwe kusudi heshima yake kwa ile ilmu, kwa ile Qur'ani, ndiyo ile ilmu ndio imemnyanyua. Allah anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah anawainua walioamini miongoni mwenu na wale waliopata elimu daraja kwa daraja mpaka kufikia karibu na manabii na mitume, kwa sababu waulamaa maulamaa ni warithi wa mitume. Atakayemfanyia imamu mwema unyonge, maovu na nini, ni kama akamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakayemfanyia wema, mapenzi, khair, basi huyu kamfanyia wema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tunakwenda vizuri. Hadithi nzito nzito, maneno mazito, lazima tuingie ndani, tuchimbe chimbe mle ndani, tufukue fukue ili tuweze kupata raha ya haya tunayosoma. Naam. Sasa ikawa atakayesimama nyuma Mtume sallam, na mpaka leo atakayesimama nyuma ya imamu moja kwa moja pale ana fadhila, ana ubora zaidi kuliko atakayesimama kuliani na kushotoni mbali. Kisha sofa ya kwanza yenyewe ni bora kuliko sofa ya pili na ya tatu na ya nne, na ya pili ni bora kuliko ya tatu na ya tatu ni bora kuliko ya nne. Sawa. Kisha upande mwingine, sofa ile ile ya kwanza, upande wa kulia kwa imamu ndio digrii ya pili kwa ubora kuliko kushotoni mwake, na sofa ya pili vile vile katikati bora kisha upande wa kulia kuliko kushoto. Kwa hiyo unaona mambo yote ni ilmu nyingi sana katika sala peke yake, ni vitabu na vitabu. Kwa hiyo Mtume sallama akamalizia mara tatu, anaambia asimame nyuma yangu yule mwenye ilmu, mtaalamu, mwenye kujua na mwenye kustahiki kunirudilia kama nikiwa nimeumwa katika swala au swala zetu hadi ulimwengu wote. Naam. Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ndiye katufasiria, katusafishia hadithi hii na kutuwekea wazi. Naam. Hadithi ya 350. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liyalini minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thalathan wa iyyakum wa haishati al-aswaqi, rawahu Muslim. Abdullah ibn Mas'udi, Allah muradhi, alikuwa msomi mzuri wa Qur'ani na alikuwa na tumiguu twake twembamba, mifupa membamba sana.
Basi jamaa zake wengine walikuwa wakimtania tania tu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ya utani ikamfikia, eh? Abdullah amekasirika anahuzunika, Rasulullah, sasa mimi miguu yangu anasema membamba sana nani. Akawaambia maswahaba wote, akamwambia shikeni adabu zenu, heshima zenu, huyo mumheshimu huyo. Miguu yake hiyo mnaiona nyinyi ni membamba, eh? Lakini ni mizito katika mizani ya yaumul qiyamati, huyo ni mzito. Kwa hiyo na sisi tusiwe tunaona watu wana hawakuumbika vile tunavyotaka, alafu tunasema ah, unaona miguu yake, unaona sijui ufupi wake, sijui unaona urefu wake, sijui unaona unene wake, wembamba wake. Achaneni na hayo jamani. Haya yote unaona ni mafunzo. Nimependa kudokeza hili kwa sababu ni moja katika akhlaqi nzuri, akhlaqi, tabia njema. Ukiona kizuri sema mashaallah tabarakallah. Ukiona kila kikuridhisha wewe mkabidhi Allah, kiumbe wa Allah huyo, sio wangu, sio wako, sio wake. Tumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata akiwa ameumbika vile vile, kila kiumbe kinacho kingine kitakachokipenda, kila kiumbe kuna yule atakayekipenda. Hadi Mwarabu mmoja akasema likuli saqitin laqitun, kitu kikimdondoka mtu yeye hajui, basi kuna mtu atakuja nyuma atakiogota, hakitobaki pale pale, labda tu iliwe ni jiwe la kawaida, na hakuna mtu atabeba jiwe kama ni mtu mzima bana. Vinavyomdondoka mtu ni vitu vyenye thamani, sawa, thamani ndogo au thamani nyingi. Tusiwe tunachezeana, tunataniana, watu wanakasirikishana kwa sababu ya maumbile, ni haramu, eh? Naam. Basi Abdullah ibn Mas'ud akasemaje? Rasul sallam alisema katika sala, liyalini minkum ulul ahlami wanuha, wanifuate nyuma yangu wale tumetoka kusema wenye elimu, hekima, busara, watu wazima, unaona. Thumma alladhina yalunhum, kama kisha wanaofuatana nao au wanaofanana na hao, mara tatu kama vile tumesema kwenye hadithi hii iliyotangulia. Kisha akasema Rasul sema anatahadharisha, wa iyyakum wa haishatil aswaqi, jitahadharini sana na fujo za sokoni. Fujo sokoni kule, watu wakiingia tu kuna kelele, hawa wanaita hey, njoo, mimi huyu hapa, nunua kwangu, sijui nini. Wengine wanauliza hey, yule jamaa iko wapi? Hey, wengine wanatupiana maneno mabaya, ah, wewe hujui kununua, wewe hujui kuuza, yani wengine fujo, wengine wanapigana vibega, nipishe huku toka. Akasema Mtume swalla sallam, hebu tusikie munasaba, yani ni wapi kuna relationship baina ya masjidi na sofa na sala na baina ya sokoni. Wazee wa fiqh mpo? Hebu tufasirieni kidogo tuweze na sisi kupata faida kwenu. Kuna siri gani? Naam, dakika moja, nani anaweza kutuchangamsha hapa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswali Mtume Muhammad. Kila tukimtaja jina lazima useme sallallahu alaihi wasallam, la sivyo utakuwa bakhili. Ukimswalia mara moja bana, Allah anamrudisha roho yake, anakujibu bana. Raha sana wewe kujibiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama umsikii. Naam, sallallahu alaihi wasallam. Swali langu nauliza, kuna uhusiano gani wa swala na swafa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapanga, anawashika kwenye mabega, anawatahadharisha msitofautiani, nyoyo zenu zikaja zikatofautiana, na hivi wanifuate nyuma yangu wenye utaalamu na ilmu na utu uzima na nini. Alafu anawaambia mujitahadhari na fujo za sokoni. Kuna maana gani hapa? Hebu tuchangamshieni kidogo. Na mheshimiwa mashekhe na mashekhati, yalla.
Kujitahadhari na shari ya shetani wakati wa swala.
Kuna malipo Kwa kila daraja ya nini. Unasema shetani vipi? Naam, sikukupata vizuri mama Mgwagwa.
Kujilinda na shetani kupita kati yetu kwa kutuharibia swala.
Pale ni wakati watu hawakubanana banana bega kwa bega. Mtume sasa alisema mubanane vizuri ili msimpe nafasi shetani akawapitia pitia na kuwashughulisha na kuwashawishi. Naam, lakini swali langu, masjidi na swafa na kunyooka na nini, nyoyo zinyooke, nyoyo na sokoni kuna tofauti, kuna nini? Kuna naam. Nasema ustazi vipi bwana, natuchangamsha bana. Lazima kuchangamka. Pengine kuna wengine hapo wana mawazo ya biashara zimekwenda vibaya. Na sasa tuachane kwanza na biashara hapa tu kwenye biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa. Ehe, naona dakika moja imekwisha, mnanirudisha mwenyewe matatizo. Haya, nijibu maustadhi wangu, mahajati wako wanajaribu jaribu hapa, lakini naona kuna fundo hapa hawajalifikia. Naam, ndio shekhe, sijapata jibu kabisa. Shukran. Lakini kuna wengine hapa naona kina mzee Rajabu, kuna mzee, kuna dada Fidia, kuna Ayadi, kuna mama, kina mama Amina, kuna nani Maka, maustadhi wakubwa wakubwa bana. Naam, tukitaka kufahamu kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri, kila aliyewahi kusalia katika masjidi yeyote muda mrefu, pengine akawa kabisa ndio ahli jamaa wa masjidi hiyo. Je, hivi hatujawahi kuona au kushiriki au kusikia kwamba watu wamepigania misikitini, katika masajidi zao? Hatujapata kusikia watu wamevutana, kasukumana, bado sauti hapo, wamepigana vikiki, ngumi nani. Bi Amina anasema bado hajasikia. Wewe hujaishi katika jamii, jamaa moja, masjidi moja. Wewe angalieni masajidi ziko nyingi hata huku Ulaya, Afrika, ni kwa sababu ya ngumi, fujo, wengine wanapigana hapa Brussels, hapa kuna masajidi zingine za Wamaroko tu, wao kwa wao wanasambuka mpaka wengine walichukuliana silaha. Sasa nadhani watachukuliana silaha, watake kupigana bila matusi, bila kelele, bila fujo katika masjidi ile ambapo inaitwa ni nyumba ya Allah. Zile kelele zao na kusambuka na kupigana na nini, si zinafanana na sokoni, fujo za sokoni? Japo mara nyingi sokoni hawapigani, labda wezi au nani alitaka kumwibia au nini au lakini kuna baadhi ya jamaa, ahli jamaa katika masajidi zao wana tabia kama za watu wa sokoni. Hapo ndipo palipokuwa na siri ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kufananisha kwamba kama mnavyoona katika masoko yenu, aswaq, soko kwa wingi, soko nyingi ni hivyo. Labda hizi supermarket zimejiheshimu kidogo, unaingia ndani ni duka wewe na huyu tu, hajuani na rafiki yake au jirani yake. Lakini kama yale masoko yetu ya Kariakoo, ya Bujumbura, sio wapi na nini, ya Mombasa, huyu wapi Zanzibar, soko liko wazi, liko huyu anaita watu, yule anafukuza, yule anafukuza. Ndio maana akasema tahadharini, mkiingia katika sala fujo zote zinafungwa. Hakuna fujo ya mdomo Wala fujo za mikono wala fujo za kiwiliwili au viwiliwili. Tumefahamu jamani hapo? Nataka munihakikishie ili niende kwenye hadithi nyingine. Naam. Allahu naam, Allah wabarik. Naona hapa ndipo naamini kwamba tumeelewa. Kwa hiyo bado ni nini? Hebu tuambie, hujafahamu nini? Fungua maiki yako, pengine kuandika itachukua muda.
Sijafahamu vizuri hayo maneno ulikuwa unazungumza Sheikh.
Haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufananisha baina ya kama vile sokoni kuna fujo, msizileti masjidini. Sawa? Safi. Katika ibada za swala ni ibada za ukimya na upole na utaratibu na adabu na nidhamu. Sokoni kuna fujo, msizileti fujo za sokoni mkaziingiza katika misikiti au masajidi na kadhalika. Sawa? Umefahamu?
Sijafahamu vizuri. Fujo za msikitini, fujo za sokoni.
Sio fujo za masjidini. Masjidini ni mahala pa utulivu, adabu.
Ndio Mtume amesema fujo za wapi msizilete wapi?
Fujo za sokoni msizileti katika misikiti yenu, masajidi zenu.
Ndio.
Hiyo ndio tafsiri ya hapa, kufananisha fujo za kule zisiletwe huku, kwa sababu kuna watu hata hadithi zingine zinawakataza watu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzoni kule akiswalisha, mtu anasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amerukuu, basi jamaa anatoka kwa spidi, anakimbia haraka sana mpaka unaona eti awahi rukuu. Sasa zile fujo za yeye kukimbia kutoka kule kwenye kutawadha au ameingia masjidini, anakuta Allahu Akbar, anarukuu, basi anakimbia kwa sababu ni mbali kidogo na safa ya karibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia zile fujo, akageuka akamwambia, nani amekimbia kufuata safa, kufuata rakaa? Akaambia katika makatazo yake, idha ataitum salata fa alaykum bisakina, mtakapoingia katika masjidi mnakuja kuswali, hata ikiwa imamu amerukuu, zifuateni zile safa zenu, au fuateni ile safa, au nendeni kwenye sala bisakina, kwa upole, kwa upole, hapana kukimbia. Vile vishindo vinaleta kidogo tashwishi, vinamkoroga imamu, hajui ni kuna tatizo gani. Kisha akawaambia, fama adraktum fasallu, raka mtakazozidiriki, chochote mtakachokidiriki pale mmekipata, mmekiwahi, muswali, endelea hapo hapo. Wama fatakum faatimu, na yale mtakuwa mmekosa, kama ni rukuu imekuponyoka au raka moja, hamna shida. Baada ya salamu alaikum, salamu alaikum, simameni mutimize yale yaliyo waponyoka, yani vile vipande au rukuu au sijida au rakaa au nini, moja au mbili, basi muzitimize, hakuna wasiwasi. Tumefahamiana? Naam. Hadithi nyingine ya 351, ndefu kidogo na tumebakiwa na dakika 6. Hebu tusome tusikie. وعن أبي يحيى وقيل أبي محمد سهل بن أبي حثمة الأنصاري رضي الله عنه قال: انطلق عبد الله بن سهل ومحيصة عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود إلى خيبر، وهي يومئذ صلح، فتفرقا فأتى محيصة إلى عبد الله بن سهل وهو يتشحط في دمه قتيلا فدفنه، ثم قدم المدينة فانطلق عبد الرحمن بن سهل ومحيصة وحويصة ابن مسعود رضي الله عنهما إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال: كبر كبر، وهو أحدث القوم، فسكت فتكلم فقال: أتحلفون وتستحقون قاتلكم؟ وذكر تمام الحديث، متفق عليه. Hiki ni kisa. Kisa hiki kimetokea katika mji wa Mayahudi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ndiye aliyepewa bendera kwenda kuufungua mji huo, kwa sababu walikuwa wamepinga kanuni na masikilizano na maelewano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuchunga amani Madina na pembeni ya Madina. Sasa wajamaa wakafanya hiana, ikabidi wakachapwa mpaka wengine wakakimbia, wengine waliobaki hapo wakawa wanatoa adabu, yani wanalipa malipo kwa ajili ya kuwahifadhia amani zao au amani yao na usalama na mali zao. Sasa ndio Abu Yahya huyu yasemekana ni Abu Muhammadi, jina lake ni Sahl ibn Abi Hathmata, mtu wa Madina, Ansari, al-Ansari, Allah mridhie. Anasema qala, alisema intalaqa, alienda Abdullah ibn Sahli na Muhaisa bin Masudi. Huyu ni Masudi yule, Abdullah ibn Masudi yule Muhaisa bin Masudi, ila Khaybar, walikwenda katika hicho kimji kidogo mbali kidogo na Madina kinaitwa Khaybar. Bas walipofika kule, huyu Abdullah ibn Sahli alikuwa amepigwa kama mshale vile au mkuki, wengine wanakuambia jichoni, wengine wanakuambia wapi, lakini alikuwa amevuja damu sana kiasi cha kufa. Wa huwa yatashahatu. Tashahatu ni kama vile mtu yuko anaagaaga akijivuruga katika damu zake, fi damihi katilan, kwa kuuawa. Basi pale pale alipopoa akazikwa pale pale, kwa sababu shahidi huwa anazikwa hapo hapo. Thumma, kisha qadima almadinata Abdullah ibn Sahal na nani huyu nani Muhaisat bin Abdillahi akaenda Madina yeye na Abdurrahmani. Fantalaka Abdurrahman ibn Sahli wa Muhaisa na nini na Huwaisa, walikuwa watatu hawa, Muhaisa na Huwaisa, Muhaisa na Huwaisa walikuwa ni watoto ibna Mas'udi, walikuwa ni watoto wa Mas'udi hawa wawili, huyu ambaye anatuhadithia sasa. Walipofika kwa Mtume sallam, fadhahaba Abdurrahmani, katika wale watatu kulikuwa wawili wakubwa, mmoja Abdurrahmani huyu alikuwa mdogo. Abdurrahmani huyu alikuwa mdogo kwa miaka. Kwa kweli hapa hakuna dalili ya kwamba walikuwa mapacha, lakini walikuwa ni ndugu wakubwa, lakini kwa umri kuliko huyu Abdurrahmani. Yani Muhaisa na Huwaisa walikuwa ni ndugu, lakini wote hapa kulikuwa mdogo na mkubwa. Hatuoni wapi kulikuwa, labda tutafanya utafiti kujua walikuwa ni mapacha au vipi, lakini hapa sio muhimu. Muhimu ni kwamba Abdurrahmani huyu alikuwa mtoto kijana mdogo, akaanza kuzungumza mbele ya Mtume sallama, dhahaba yatakallam faqala ar-rasul sallallahu alayhi akamwambia, kabir kabir, kuna wakubwa zako wewe, waheshimu wakubwa zako.
sio wewe ndio kuzungumza na mimi. Wape neno lako wakubwa zako. Kabir kabir manahu yatakallamu al-akbar, alikuwa mkubwa wenu ndio aongee. Basi fasakata, kwa adabu kijana huyu Abdurrahman akakaa kimya. Wale wawili fatakallama, wakawa wanapeana wao, huyu anaongea na yule anaongea, yani Muhayyisa na Huwayisa. Basi faqala ar-rasul sallallahu alayhi akawauliza, atahlifuna, mtaapa kwa yale mnaoniambia kwamba wale Mayahudi wamemuua Muislamu? Na ikiwa mtaniapia mtaapa, basi kiapo chenu kitakupeni haki ya huyo jamaa yenu, watastahiquna qatilakum, yani mtapata haki ya fidia, wale Mayahudi watalipa kifo cha jamaa yenu. Hivyo wadhakara tamama alhadithi, na wakazungumza mwisho wa hadithi, muttafaqun alayhi, Imamu al-Bukhari na Muslim ndio walisahihisha haya. Kwa maana hapa tunapata kwamba bwana mdogo huyu asisemi mbele ya wakubwa, tuko katika mlango wa heshima eh? Bwana mdogo akiwa na wakubwa zake asisemi hadi wampe ruksa, ama tu mara moja tu anaanza kuchukua neno na nini, anasema mbele ya wakubwa zake na wao hawajasema. Ndio maana Mtume sasa amesema kabir kabir, wacha kusema, wacha kusema we mbele ya wakubwa zako, mpe mkubwa ndiye aseme. Kwa hiyo tumefahamu kila bi mdogo, kila bwana mdogo awe kimya mpaka atakapopewa neno barazani. Lakini leo baraza zetu au mabaraza yetu yana michafuko, watoto wanaongea vile wanavyotaka mbele ya wazazi, mbele ya wanani, bila kuwa na kwamba jamani, mimi yale nitakayosema ni mazima, yanalingana na hili baraza hawa watu. Sisi tulikuwa tunakatazwa kabisa hata kuinua macho kuwatizama watu bana, tulikuwa tunakatazwa kuinua macho, unapigwa kofi, wewe una adabu. Watoto wa leo kama hapa Ulaya sasa balaa. Allah tunusuru bana, atujalie nusra kwetu na watoto. Allah atupe malezi mazuri sisi na vizazi vyetu, tuishi Waislamu wazuri, familia nzuri, jamii nzuri. Karibuni dakika moja wapendwa, japo tumezidisha dakika 3. Naam, naona Birahma amesharusha mkono. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru kwa darsa la leo. Allah kulipe kheri na akuzidishie umri.
Amina, alipe na nyinyi vile vile.
Allah akuzidishie umri pia,
Amina. Umri mrefu ni matatizo. Mimi napenda kwenda akhera haraka sana.
umri wenye kheri, umri wenye kheri. Shekhe, tunakuhitaji bado, tunakuhitaji.
Nilishamaliza safari bado tu sijaitwa. Naam.
Naam shekhe, umezungumzia masala ya sala. Kuna jambo nataka kuuliza hapo. Mtu ambaye atakayeshika atakaye swali bila yani atashika udhu bila kusema bismillah, je, udhu wake upo haupo?
Allahu alam, kwa sababu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sasa atakayempinga Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya, je, udhu wake utakuwepo? Allah sijui, wallahi sijui. Nina shaka kwamba yawezekana, lakini sina ushahidi, na kama hakuna udhu sina ushahidi. Kwa hiyo hapa tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah ametulazimisha wa atiu Allah
Wa rasula wa ulil amri minkum.
wa atiu rasula. Tujitahidi. Wakati mwingine kuna waulama wetu wa fiqhi sisi watu wa hadithi huwa tunagombana nao sana. Wako na kaida inasema katika elimu za misingi ya kufahamu fiqhi, katika kutafsiri sunna, eti maana yake hiya amalun yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu.
Eti sunna maana yake ni kitendo ambaye atakayekitenda atapata malipo thawabu, ama yule hakukitenda hapati chochote, hana dhambi. Lakini tukizichukua dalili za Qur'ani na dalili za Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema alaikum bisunnati. Kwa hiyo atakayeacha sunna tumelazimishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah ameshatulazimisha kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu sisi tulete falsafa kusema unaona, tukifanya hivi hakuna tutapata thawabu, kama tukufanya tupate dhambi. Itakuwa ni hatari. Dini yote itatimizwa na nani tena? Itatimia vipi? Hili ni somo kubwa sana, ni somo la kielimu. Sasa ni mapambano ya watu wa elimu, sio sisi sio sisi. Lakini sisi kwa ufupi wetu na udogo wetu tunafahamu kwamba sunna inakuja kukamilisha faradhi. Allah alisema muswali. Je, katika Qurani kuna wapi kuna swala mbili za alfajiri, raka nne za adhuhuri, raka nne za alasiri, raka tatu magharibi na raka nne za magharibi za laishai? Ziko wapi? Zipo? Nauliza hapo, kama hamna hizi rakaa zote tuziache?
Hamna, hamna, hamna. Kuna wale ambao wanaziacha wanazipuuzia.
Na sasa huyo atakayeswali bila kurukuu na kusujudu sala ipo?
Hapana.
Asante, umepata jibu indirectement ya kinyume, yani
Shehe, mi naona ufanye utafiti, utanijibia siku ingine hiyo swali langu.
hautopata zaidi ya hivyo. Tumeshashughulika miaka zaidi ya 30 katika hayo.
Kuna mtu ameniambia nimuulizie, sasa ndo nataka nimpelekee majibu, nitamwambia wallahu aalam.
We mwambie atimize, asipuuzi sunna, kwa sababu sunna zinakamilisha faradhi. La sivyo anaweza kujikuta amekwenda na mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Allah, na swala zake hazikutimia kwa sababu ya kudharau jinsi gani Mtume sasa amekifanya. Hapa tunazungumza kwa haraka haraka tu lakini masala marefu sana.
Naam, barakallah.
Barakallahu fik. Haya, nani mwingine jamani, tuage tusome dua au kesho tena inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Rabbi, tunakuomba mwisho mwema, tunakuomba elimu ya kutuzidishia nuru, kutuzidishia imani, kutuzidishia matendo mema, kutuzidishia tabia njema ya Rabbul Alamin.
Amin, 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 amin,
Tujalie maisha yetu yaliyobaki yawe mazuri kuliko yale yaliyopita.
amin, amin,
Tusamehe makosa yetu, tusamehe na uturehemu, tutie katika wale uliowahurumia.
amin, amin, amin,
Ewe Mwenyezi Mungu, tukusanye sote na familia zetu, tujalie tukutane katika pepo yako kwa rehema zako na neema zako.
amin, amin,
Amin,
Allahumma amin.
amin, amin.
amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.